Unasemaje?
Na polisi nimemuuzia nyumba yangu na kiwanja, anipe hela, hakuna hela.
Arusha mtanzesha.
Mwisho wa mwezi ni mwaka, mwisho wa mwezi ni mwaka, mwisho wa mwezi ni mwaka. Amefika miaka 5 hajanipa.
Bibi, umekuja na mtu hapo au uko peke yako?
Mheshimiwa.
Hebu ongea basi.
Asante, asante kiongozi. Asante mkuu wa mkoa. Ni kwamba huyu
Sasa tukubaliane hapa, mtu mmoja anasimama anasema tatizo, dakika 2 tunamaliza, si ndio? Ili waongee wengi, sawa? Aya, kaeni hapo, msisimame, tutavurugikiwa.
sawa. Mimi najulikana kwa Naiman Mbise, naishi Maji ya Chai. Huyu ni mamangu, ni mama mkubwa. Lakini 2020 alipatwa na shida,
Mzee, tuambie tatizo ni nini? Dakika 2 sio nyingi.
tatizo amezulumiwa nyumba baada ya kuuza na askari mmoja anaitwa Ayubu, ambaye kamdhulumu nyumba mpaka sasa hivi ndio anaifanyia biashara.
Askari ndio kamdhulumu nyumba.
Kila mama akienda hapa sasa hivi ni trafiki.
Askari wa wapi? Yuko kwenye huu mkoa, hii wilaya.
Sasa yeye yuko nafikiri sidhani, lakini yeye anaitwa Ayubu.
Anaitwa nani?
Na leo asubuhi amekuja kwa mama baada ya kusikia kwamba mkuu wa mkoa anakuja Usariva. Akaja kumuona mama, mama akamkataa.
Alikuja kumuona ili myamalize.
Aka hapo ndio sielewi. Sasa angemuelewaje leo hii asimuelewe ndani ya miaka 5 mkuu?
Jina la pili ni nani?
Jina la pili mimi kwa kweli hapana, nafikiri kwamba ni hilo hilo. Anaitwa Ayubu, ni afisa wa polisi traffic.
Na nyumba iko wapi?
Nyumba iko hapa mbele ya Maji ya Chai, pembezoni mwa barabara inayokwenda Kikatiti, kama mita 200 hivi.
Mmeshawahi kwenda kwa kiongozi yoyote?
Huyu mama alishindwa kwenda kutokana na unyonge alionao.
Na nyumba anaitumia yeye sasa hivi.
Mpaka sasa hivi anaifanyia biashara. Yaani katika patano la yeye na huyu mama alikuwa anamlipa kila baada ya mwezi milioni milioni. Sasa hakuna taarifa yoyote au kumbukumbu yoyote inayoonyesha kwamba alimlipa zile hela, mwisho wake akaanza kumpiga draft. Mpaka na leo hii mwaka ni wa 5 huu.
Lakini nyumba nyaraka zote ni za bibi.
Mpaka sasa hivi kuna hiyo nani? Kuna huo mkataba ndio mama anao hapa ambao uli
Aya, Mpanjo, hebu cheki mkataba.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa tulishawasikiliza mchana na tumepitia pia mkataba wao, lakini pia tumemuita huyo anayesema ni askari, lakini nadhani ni kiongozi wa kampuni ya Kasimba Security Company Limited. Tulimuita hapa mchana, tumezungumza naye, amekiri kwamba ni kweli alinunua, lakini katika huu mkataba kimsingi una mapungufu mengi.
Ndio. Amesema yeye alinunua
Amesema alinunua na alishatanguliza shilingi 500,000 na wamekubali kwamba walipokea. Kwa hiyo
500,000 ya manunuzi.
ameweka commitment kwamba kufikia Jumatano ya wiki ijayo atamaliza kulipa milioni zile fedha zilizobaki, ambapo katika mkataba huu walikuwa wamekubaliana milioni 22. Lakini amelipa 500,000, ameweka commitment kufikia Jumatano ya wiki ijayo atakamilisha yote na ataleta taarifa katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Mawasiliano yake yote tumeyachukua.
Hivi mwanasheria, ngoja.
Ndio.
Wewe ndio umesikiza hiyo nani?
Nimesikiliza mkuu.
Manunuzi ya nyumba ya milioni 22.
Ndio.
Hela ya kulipa advance ni milioni 5. 500,000.
500,000. Ndio maana nikasema kwenye huu mkataba mkuu kuna mapungufu mengi, kwa sababu pia walioandikishana ni yeye na mtoto wa huyu mama ambaye hapa hayupo, ni mwingine kabisa, lakini amekiri na hao wamekiri kwamba walipokea hizo fedha.
Kweli hapo ni
Kwa hiyo ili kutatua tukaona ni vizuri
Kwa hiyo hapo mmesoma, mmeona ni mkataba wa upangaji au ni mkataba wa mauzo?
wa mauzo.
Haya. Huo mkataba ni wa tarehe ngapi?
Mheshimiwa, huu mkataba ni wa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2020. Na vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuupitia hapa sasa hivi tumegundua kwamba una mapungufu mengi ya kisheria kama yale ambayo tuliyoyaona jana kule Ngaramtoni. Ni mkataba ambao haujathibitishwa na wakili. Yeye mwenyewe huyu Bwana Ayubu Masawe ndio amepozi hapa kama wakili akisema kwamba ni mkurugenzi kwa niaba ya Kasimba Security Company Limited tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2020. Na vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bila kupoteza muda, nikija kwenye kifungu au ibara moja inahusiana na bei ya manunuzi. Kwa mawazo yangu mimi, hiki kifungu sio sahihi hata kidogo, kwa sababu kimekuwa kina prejudice haki za upande wa pili, yani kinaumiza na kinaathiri haki za upande wa pili. Kwa sababu gani? Imeeleza kifungu namba 1.1 kwamba malipo ya shilingi ya Tanzania shilingi milioni 22, muuzaji anauza nyumba hiyo kwa mnunuzi bila kipingamizi chochote. Kifungu namba 1.2 kinasema kwamba muuzaji na mnunuzi wamekubaliana kuwa bei ya manunuzi ya nyumba hiyo iliyotajwa hapo juu ni shilingi milioni 22 na zitalipwa kwa kipindi cha miezi 22. Na kifungu namba 1.3 kinasema ya kwamba awamu ya kwanza ya manunuzi mnunuzi atalipa shilingi za Tanzania shilingi 500,000, na kwa kusaini mkataba huu muuzaji anakiri kupokea kiasi tajwa. Alafu kifungu cha mwisho cha ibara hiyo ya bei ya manunuzi, kifungu namba 1.4 kinasema ya kwamba kiasi cha shilingi za Tanzania shilingi milioni 21 na 500,000 kitalipwa kila mwezi kwa kipindi chote cha miezi 22, ambapo mnunuzi atalipa kiasi cha shilingi cha Tanzania shilingi milioni 1 kila mwezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba huu ni batili. Lazima tukae kwenye nafasi ya kutetea haki za wananchi. Ningeshauri ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huyu mtu kesho aitwe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kusudi aweze kueleza kama ana nia ya kulipa alipe, lakini iwe kwenye thamani ya soko ya sasa hivi. Tathmini ifanyike, Chief Government Valuer wa halmashauri akatathmini mali ya wahusika. Kama ana nia ya kununua anunue kwenye thamani halisi ya soko. Asante mheshimiwa. Na kama hana nia ya kununua arejeshe nyumba hiyo mara moja na huu mkataba uvunjwe. Asante.
Meru oye! Samia oye! Mmechoka? Jamani, kuna watu wamechoka hapa. Sasa naomba basi nimalize. Nasema hivi, tabia yetu sisi kwenye mikutano yetu, kila anayesema anasikilizwa, alafu anapatiwa jibu lake. Kama ambavyo wewe ungetamani ukisema usikilizwe na upatiwe jibu. Hatupendi kusikia tu jambo la mtu alafu aondoke bila nini, itakuwa haina faraja wala haina heshima, na mkutano utakuwa hauna nini, hauna faida. Kwa hiyo moja, tunarudi kwenye nyumba ya bibi pale. Bibi, tumepata taarifa ya huo mkataba.
Kuna uwezekano maelezo aliyoambiwa bibi sio kilichokuwa kimeandikwa. Nina wasiwasi ya kwamba wakati wanaandikishana huo mkataba waliandikishana kama upangaji, lakini nyumba ikawa imewekwa kwenye maandishi ya kuuzwa. Ukisikiza maelezo aliyosema kakaangu hapa na yasema bibi, ilikuwa kwamba kila mwezi achukue milioni, kwa hiyo hakuwahi kupata hiyo milioni 1. Tafasiri waliamini ni mpangaji atakuwa analipa milioni, kumbe jamaa kaandika manunuzi. Na ndio maana inawezekana waliambiwa tunatengeneza mkataba wa miaka 2, maana yake miezi 20 na ngapi? Kwa hiyo alijua ni ndani ya miezi 22 au miaka, kumbe mtu anatengeneza nini? Lakini kingine, aliyepitia hiyo document ya mkataba wa bibi mwanzoni, lazima sasa tuanze tabia ya kutengeneza kuwa na kiongozi wa timu. Kuna kitu lasi nimekiona hapa, nafikiri hata kaka George utakuwa umekiona. Yaani version ya pili ya usomaji wa mkataba inatofautiana na version ya kwanza. Maana yake tungeweza kupata haya mawazo mwanzoni, bibi hapa angeondoka na nyumba yake angejua anakabidhiwa saa ngapi. Kwa bibi nikuombe na kaka yangu hapa ya kwamba mkuu wa wilaya linabaki chini yake, lakini maelekezo yetu, kwa kuwa yeye ndani ya miaka 2 au miezi 22 hakuwahi kutimiza kile ambacho alikisema, na kwa kuwa mkataba huu ni wa mwaka 2020, manake miezi 22 iliisha 2020 na ngapi? Na 22. Kwa hiyo 23 kakaa bure. 24 hii ameendelea kukaa, na sio tu hivyo, hata hiyo miezi 22 hakuwahi kuilipia. Manake huu mkataba ni batili, na huyu mtu Mheshimiwa DC anatakiwa achukuliwe na adaiwe kutumia nyumba ya bibi kwa miaka yote 4 bila kumlipa. Yaani hapa ni kuwapiga spana mpaka wanyoke. Na kama watu walifikiri spana wanapiga watumishi wa umma tu, hata wananchi wanaonyanyasa wananchi wenzao. Huwezi kukaa kwenye nyumba ya bibi kikongwe kama, na inawezekana kwa anasubiri huyu bibi Mungu amuite, alafu acheze achukue na nini? Mungu mwema na Meru mlima unatuangalia hivi. Bibi hafi na nyumba yake ataifaidi. Kwa hiyo chukueni detail hizo, tuanze kazi rasmi ya kuhakikisha kwamba hiyo nyumba inarudi. Hana nia yoyote. Kweli miaka 4 amelipa 500,000 tu, na ameitwa kwenye kikao cha wanasheria, amekiri amelipa laki ngapi tu kwa miaka 4. Kweli unaitumia nyumba ya bibi wa watu? Haya, tunaomba kuna kiporo tulikiacha cha watu wa NSSF. Tukataka tumtafute mwanasheria. Kakaangu alisimama pale. Nimeshasema lazima turudi nyuma tutafute majibu ya watu, si ndio? Haki njema ni kuhakikisha mnapata majibu. Sio idadi ya watu wengi mwasikiliza afu hawajatoka na majibu yao, haina faida. Majibu mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimewasiliana na mwanasheria wa mkoa Mr. Frank, akanieleza kama alivyoeleza brother pale kwamba hiyo issue ya kufanya official search walifanya, na lile shamba lipo chini ya TIB na ile hati iko, nafikiri wana mikopo wako wanadai kwenye ile shamba. Kwa hiyo Frank ameipeleka ile issue makao makuu. Nimewasiliana na manager wa Ligo makao makuu pale, Na ameniambia wanashirikiana na taasisi nyingine kuangalia kama kuna mali nyingine yoyote ambayo inaweza kuwa attached kwenye ile kesi. Na kama na
Ni hivi, nyinyi mmesema mmeshashinda hukumu. Yaani kichwa changu kinafanya kazi vizuri.
ya hukumu tu.
Mlishashinda hukumu.
Ndio.
Kilichobaki tulichokuwa tunakitafuta hapa ni nyinyi kukazia hukumu.
Yes. Ndio kiongozi.
Usichanganye habari. Hapa tuna habari mbili. Kuna habari ya shamba la Kiliflora ambalo lilikuwa linaongelea thamani ya milioni 84 ambayo haikupelekwa kwenye miezi 4 ya mwisho. Hiyo ni kesi nyingine.
Yes.
Kesi ya hawa ni wao hawajapelekwa zaidi ya miaka 10.
Miezi.
Yeah, miezi 10 na mmeshashinda kesi. Na kilichobaki nyinyi ni kukazia hukumu.
Na ndio kiongozi.
Tulichokupa nafasi wewe upige simu kuuliza mnakazia hukumu lini?
Ndio, kukazia hukumu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni pamoja na kupata mali za mdaiwa ili kuweza kuziattach kwenye kesi. Kwa sababu kukazia
Kwa mpaka sasa hivi bado hamjazipata.
kwenye level ya mkoa wameipeleka ile issue makao makuu. Na nimewasiliana na manager wa legal makao makuu, bado wanaendelea na kusearch hizo mali. Na kama ita yes.
Sasa wewe wape jibu basi wananchi, unawaambiaje? Wewe ndio jibu, sisi tukusikilize kwanza.
Sawa. Wafanyakazi wa Mount Meru Flowers, kama nilivyokwisha kueleza hapa, issue yenu iko makao makuu, kitengo cha sheria, na tunaendelea na kutafuta mali nje ya
Yaani nyinyi mambo haya yasiyokuwa na muda. Hivi huyu mwananchi anarudi leo nyumbani hajui, hana tumaini, hajui ni lini. Hii kazi ngumu kweli rafiki yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niombe tupewe muda, kwa sababu hii issue haiko kwetu tena hapa kwenye level ya wilaya. Ndio.
Yaani kwa mfano sisi hapa tupo kwa ajili ya kuwashughulikia wananchi na ni kiungo kati ya wewe na sehemu husika.
Sawa kabisa.
Swala letu ni kwamba unapotafuta jibu unakuwa na muda. Mwananchi huyu anajua kwamba nimeambiwa baada ya muda fulani napata majibu yangu. Hapo unachokisema wanaondoka hawana majibu. Kwa mfano hiyo kesi imekaa muda gani?
Tumefungua 2022, Mheshimiwa.
Kwa sasa hivi 2020 ngapi?
24.
Kwa miaka mingapi wanahitaji kukaa? Au na wewe mpaka uje uhame? Aje mwingine tena anasema nimekuta faili.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko hapa Usa River.
Wewe uko wapi? Uko. Jamani, mnaowadai ndio hao hapa. Mi kazi niliyofanya ni kukutanisha na unayemdai. Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninaomba tupate muda niwasilishe hii issue.
Kwani uko nayo?
Ipo mkuu, lakini sasa ipo makao makuu na
Kwa hiyo wewe ukienda ofisini una jambo gani unalo achieve? Yaani leo siku imeisha. Mimi kwa mfano leo na ndugu zangu hapa tumeamini, tumetembelea hospitali, tumekagua shule, tumeongea na wanafunzi wa chuo, tumekuja kwenye mkutano wa hadhara. Wewe mwenzetu ukienda ofisini asubuhi mpaka jioni unakuwa na kitu gani?
Tuna kazi nyingi mkuu tunafanya, tunalipa mafao pale.
Haya, lipeni basi mafao yao.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi
Mojawapo kazi nyingine ni kumsaidia Daktari Samia kutatua migogoro ya watu.
ni sawa kabisa.
Jamani, hivi mnaelewa kwamba huyu mama rais wetu, kiongozi wetu wa chama na mkuu wa nchi yetu ametupa kazi sisi wote, jukumu letu ni moja, ni kuwasaidieni nyinyi kupata, hasa pale ambapo wewe fikiria hasa watu wa mifuko wanakuja kwa mkuu wa mkoa, wanaenda kwa mkuu wa wilaya, wanaenda kwa rasi, wewe upo. Kwa nini wasingekuja kwenu wakamalizana na nyinyi?
Mheshimiwa ameshakuja. Na of course, kwa sababu issue iko mahakamani na sasa process za mahakama ndo zinaendelea, inakuwa ni ngumu mimi kwa promise.
Hamna majibu.
Lakini hii issue mkuu wa mkoa
Nyinyi si mna utaratibu wa kukagua. Kwa mfano mimi na kampuni zangu zinafanya biashara, mbona wao mnakuja mnakagua na kuona kuna kipindi hamjalipa, mnatubana tunalipa?
ndio. Ndio.
Kwa nini hao wamekaa zaidi ya miezi 10 na kitu?
Hela zao haziingii kwenye mfuko wenu na mjachukua hatua. Leo mnakuja kufungua kesi, mnakuja kulalamikia kwamba bado yuko mahakamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ni
Au mnagawana, yani zile za miezi badala ya kwenda kwenye mifuko zinakuja kwenu kwanza. Alafu ripoti mnaangalia.
hapana, kama ni
Haya bwana. Jamani, kuna watu wa mashamba hapa. Wanaitwa Valeska, wako wapi? Ah, sasa sio mama, sio taratibu huo. Sasa utanitupia mimi mtoto jamani? Nitakupa nafasi tuongea tu. Haya, mtaongea tu, msio na shaka, mtaongea. Sawa. Sawa. Kakae basi pale, utaongea. Utaongea tu, simama pale. Usimtupe, usifanye hivyo kwa mtoto.
Mtendaji, ulizeni hata mtendaji, toka saa 10 za usiku niko hapa na mtoto. Naombeni mnisikilize jamani, mimi nimeteseka, nimeteseka. Na wewe si mzazi na dada jamani.
Ah, mama, we nenda pa, utaongea. Misha kwa hili utaongea. Utaongea. Nenda tu pale. Haya, mtaongea tu, nendeni pale. Aya, sogea pale nikupe microphone niongee. Na. Haina shida. Aya, sogea pale nenda kupa microphone. Aya, nenda pale uchukue microphone niongee. Aya, nendeni pale wapeni microphone wa hawa kina mama wawili waongee.
Tulia sasa. Tulia msikilize mkuu. Hebu mpe mic aongee. Haya, ongea sasa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi nyota nguru mo vitu viumbwavyo,
Dada, ukitaka kusaidika, tulia.
roho yangu jinsi wewe roho yangu jinsi wewe ulivyo, nikitaza ulivyompeleka mwanao Afe azichukue dhambi zetu, wanivi roho yangu
Ana miaka 4.
jinsi wewe uli roho yangu unaikuimbi jinsi wewe ulivyo mkuu. Haya, naomba tumsikize hapa dada yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuja kwako nina shida. Na mtoto mwenye changamoto ana miaka 4 sasa.
Mwambie askari anamkinga huyo huyu.
Alistahili awe shule. Alistahili awe shule lakini mpaka sasa hajaenda shuleni. Mtoto wangu alizaliwa mzima kabisa. Alivyofikisha miezi 3 akapatwa na homa ya manjano, akalazwa hospitali. Lakini madokta wakumweka kwenye mionzi, wakapambana na sindano. Mtoto wangu akapata tatizo la misuli kwenye ubongo, hajaitembea. Juzi nimempeleka kituo cha watoto yatima, nikataka nimwache hapo, nikamwacha nikaondoka. Roho ikaniuma, mwanangu bado nampenda. Sina uwezo wa kumlelea, nafanya vibarua vya kufagia mpunga ndo ale, ndo apate pempasi. Nilikuwa naomba mnisaidie kama mnaweza kumsaidia shule akapata bima, na pia nipate tu mtu atakayemlipia mazoezi, afanyiwe mazoezi ili mwanangu atengemee aweze kutembea. Sina kazi, mkuu wa mkoa, na kuomba kwa heshima yako nikupe mtoto nisaidie kunilelea.
Haya, bima shingapi?
Sijui
Mazoezi anatakiwa kufanyiwa wapi?
mazoezi anafanywa nyumbani asubuhi, mchana na jioni. Mimi nina changamoto ya mkono, nilifanyia operation, siwezi kumfanyia, ila nikipata unafuu najaribu tu mara chache.
Kwa hiyo anatakiwa tupate mtu wa kufanyia mazoezi.
Ndio. Kuna mama nilimwomba nisaidie kumfanyia mazoezi akamfanyia, lakini nikashindwa kumlipa, nikamwomba asitishe kwanza, ananidai 170,000.
Ilikuwa shingapi? Kwa mwezi ni shingapi anafanya?
Kwa siku 5 natakuwa nimlipe shilingi 30,000.
Haya, kwa kila siku 5. Kwa hiyo anafanya kwa siku 5 kwa mwezi.
Yaani aliniambia niwe namlipa kila siku 5 shilingi 30,000.
Taratibu anatakiwa kufanyia mara ngapi kwa mwezi?
Kila siku, hamna cha mwezi, yani kila siku anafanyia mazoezi asubuhi, mchana na jioni.
Haya. Mpe microphone mama mwingine.
Mkuu wa mkoa, kwanza pole na changamoto hizi.
Asante.
Mimi nimejitahidi kukutafuta kwa muda, hasa siku ya leo nimefika hapa saa 10, hata mtendaji wa hapa ni shahidi, nikiwa na mtoto ambaye ni mlemavu wa viungo vyote, ikiwa ni shingo, kiuno, miguu, aongei. Nimekuwa nikipambana naye kwa sasa na miaka 13. Hivyo baba yake alifariki akiwa na mwezi mmoja huyu mtoto. Ikawa niko na bibi yake akiwa ananisapoti kukaa naye, mimi naenda kwenye biashara, bibi naye amefariki.
Niambie unataka mimi nifanye nini?
Basi mkuu wa mkoa, nimekuja kwako kukulilia kwa sababu siku hizi siwezi kwenda popote. Mimi masaa 24 niko na mtoto akiwa na mahitaji yake, bado kila baada ya mwezi anaishiwa na damu. Nimekuja kukulilia unisaidie nipate mtaji angalau wa duka niwe nakaa naye mahali pale, maana hakuna anayeweza kumshika, kila mtu anasema siwezi. Bado ana changamoto ya kuugua na bima hana, kila mwisho wa mwezi huwa damu inamuishia mara kwa mara, anatundikiwa damu hospitali ya wilaya hapa Tengeru. Ndio kilichonileta mkuu wa mkoa toka hiyo saa 10 za usiku, na bado safari ni ndefu.
Haya, limeisha. Haya, anayefuata sasa hivi jamani ni saa ya uponyaji eh?
Pia nilifanya kazi kampuni.
Haya, mpe microphone huyo.
Kama kuna mgonjwa yoyote asogee hapa, muda wa uponyaji huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi nina changamoto ya mtoto wangu mlemavu, anahitaji wheelchair ambayo ina uwezo wa ina sehemu ya kujisaidia. Ni changamoto sana.
Haya, wheelchair. Haya, mwingine.
Na bima ya afya.
Sawa. Na huyo mtoto uliyembeba hapo? Jamani, ni saa ya uponyaji, si ndio eh? Yesu mwenyewe alifika mahala hakuacha wagonjwa. Wenye njaa walikula, wagonjwa walipona.
Shikamoo mkuu wa mkoa.
Haya, huyo Maraba.
Shikamoo mkuu wa mkoa. Kwa majina naitwa Janet Matei. Nina changamoto.
Nini?
Changamoto yangu kwenye familia.
Imekuwaje tena?
Nina wadogo zangu. Sisi wazazi wetu walifariki miaka 16 iliyopita. Tulifukuzwa. Mimi nilikuwa nina uwezo, nimemsomesha mdogo wangu mpaka amefikia chuoni. Alipangiwa chuo cha Dodoma hapa, chuo kinaitwa, kinasomea mambo ya sheria, kinaitwa, Mungu nisaidie. Sisi tumefukuzwa kwenye familia. Nimekimbilia huku. Mwezi wa 12 mdogo wangu amenitafuta. Alivyonitafuta ikabidi nianze kumsaidia mdogo wangu. Nimejikuta nauza kila kitu hapa nilipo.
Shida nini? Wewe ni yaani usilipe story ndefu.
Shida hapa nilipo, nalala chini. Sina kodi, kodi imeisha, mkataba huu hapo, mwenye nyumba anadai.
Wewe ni mgonjwa.
Mimi ni mzima, lakini
Amina, sasa hivi nimesema saa ya wagonjwa.
mheshimiwa, tarehe 23 Alhamisi mimi sina.
Mgonjwa, mimi jamani, mbona mnaingia kwenye makundi sio yenu? Mgonjwa anaenda kwenye kundi la wagonjwa, si ndio? Aya, wale ambao nimeshawasikiliza. Dada yangu hapa, pole, na huyo mwenye mtoto pole, na huyo mtoto kule nyuma pole. Kwa hiyo nimeshawasikiliza watatu, si ndio? Ile wawili chea ya Basi ule ujumbe wako ndio unafanywa kazi. Jamani, kwenye maisha haya bana, kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Mojawapo, hakuna mtu anayepanga wala kufikiri anaweza akazaa mlemavu au kutamani kupata mtoto wake ulemavu, si ndio? Kwa ni changamoto ambazo zinatokea, ni kama majaribu vile ya dunia. Kwa niwaombe msiwatupe watoto. Hii ni mitihani tu ambayo mwanadamu anaipitia. Kwa naomba msiwatupe watoto, msifanye hilo kosa. Nasikia mdogo wangu? Msifanye hilo kosa. Sikilizeni basi. Sasa hapa hatujawapa majibu. Mama, nikikusikiliza wewe afu usipate jibu utajisikiaje? Pole. Wote hapa tumekosa muda wa kutosha. Na naomba jambo moja, hawa wenye watoto, wewe dada yangu na wewe mwenye wheelchair tutaitafuta. Mungu akipenda kabla wiki hii kuisha utapata wheelchair yako. Alafu nitawatafutia bima ya afya watoto, sawa? Alafu la pili, la tatu, Mungu akituwezesha tutatafuta angalau pesa kidogo ya mtaji. Kwa hiyo nitawatafutia milioni mbili mbili. Sawa? Sasa mkuu wa wilaya ataweka utaratibu wa namna hiyo pesa mtakavyoipokea. Viti, bima ya afya na hiyo milioni mbili mbili nyinyi wenye watoto nitaileta kwa mkuu wa wilaya. Wengine mliobaki naomba mkubali kunisamehe, alafu tupange ratiba nyingine.